Na tukiachana hayo ni kwamba Rais Kenyatta hii leo ameagiza asasi za kiserikali kukamata maafisa wote wa serikali ambao watapatikana na makosa ya kuuza ardhi iliyoko kando ya mito, vilevile ardhi ya umma kwa wawekezaji wa kibinafsi. Wakati huo huo, Rais Kenyatta ameunga mkono ubomoaji unaoendelea. Akizungumza wakati alipokuwa anazindua jengo mpya la Prism Towers lililoko Upper Hill mjini Nairobi, Rais Kenyatta amesema majumba yote ambayo yamejengwa karibu na mito husababisha mafuriko msimu wa mvua na ongezeko la vifo na uharibifu wa bidhaa kama ilivyohudhuriwa miezi michache iliyopita.
I'm encouraging the county government of Nairobi, as well as our own departments and agencies, that we must clean up our act. We are now in the process, as he has said, of demolishing properties that have been built on riparian land along our riverbeds, a scenario that many of you will note has resulted in flooding and other issues that make Nairobi uncomfortable to its own residents.